السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين. قال جل وعلا: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء, kwa mara nyingine tunakutana katika halaka ya 40 kwenye kipindi chetu cha daqiqatani maa hadithi nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwenye kipindi chetu cha dakika mbili tu ishini na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atubarikie kwa haya ambayo kwamba tunakumbushana mara kwa mara, na atuwekee katika hasanati zetu katika siku ambayo kwamba la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Amin. Ahbabi alkiram, ikiwa hadithi yetu ya leo imehifadhiwa kwa Tirmidhi na Ibn Majah na Abi Daud na imesahihishwa na Albani rahmatullahi alayhi katika Sahih Abi Daud kutokamana na mapokezi ya sahaba mtukufu Buraida ibn al-Husayb al-Aslami radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: bashshir al-masha'ina fi adh-dhulami ila al-masajidi bin-nuri at-tammi yawm al-qiyamah, au kama qala alayhi afdalu as-salati wa azka at-taslim. Mtazamaji mtukufu wa Kiislam, tushirikiane kwa umoja wetu kwa haraka haraka, kwa kuwa tumezungumzia katika halaka ya nyuma kuhusiana na fadhila ya sunna ya alfajiri. Ni uzuri ulioje tushirikiane kwa umoja wetu, tuwapatie bishara wale ambao kwamba wenye kuhudhuria katika salatul fajr, lengo na shabaha wanataka kumridhisha Mola wao subhanahu wa ta'ala. Tuwapatie bishara wale ambao kwamba wenye kuacha vitanda vyao, bali wale wenye kuacha majumba yao wakawa ni wenye kutembea katika kiza cha alfajiri, lengo na shabaha wanaelekea msikitini kwenda kuitekeleza faridha waliofaradhiwa na Mola wao subhanahu wa ta'ala. Asli ya hadithi yetu iko kwa Tirmidhi na vile vile kwa Ibn Majah na Abi Daud, imesahihishwa na Albani rahmatullahi alayhi katika Sahih Abi Daud kutokamana na mapokezi ya sahaba mtukufu Buraida ibn al-Husayb al-Aslami, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, amepokea kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa Mtume sallallahu amesema: bashiril mashaina, wapatieni bishara wale ambao kwamba wenye kukithirisha kutembea. Almashaina imekuja kwa sigha ya mubalagha kuonesha ya kuwa haitoshi kutembea mara moja mara mbili, siku moja siku mbili, la wale ambao kwamba wamefanya ni ada yao, wanatoka majumbani kuelekea msikitini, imekuwa ni ada. Tena kutembea kwao fi dhulami, kwenye kiza. La ilaha illa Allah, kwenye kiza wanaelekea wapi? Majumbani, wanaelekea madukani? La, abadan. Fi dhulami ila almasajid, wapatieni bishara njema wale ambao kwamba wenye kukithirisha kutembea kutoka majumbani mwao kuelekea msikitini kwenye kiza cha usiku wa isha ama kiza cha alfajiri. Wapatieni bishara hao ambao kwamba wenye kutoka majumbani mwao wakaelekea msikitini katika kiza, wasijali kile kiza kwa ajili ya kuitafuta radhi ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Wapatieni bishara njema hao ya kuwa siku ya Kiyama watapatiwa an-nuri at-tam yawm al-qiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawavesha kwa nuru, atawapatia nuru Subhanahu wa Ta'ala katika siku ambayo kwamba tara almu'minina walmu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim bushrakum alyawma jannat. La ilaha illa Allah. Siku ambayo kwamba waumini watakapokuona hali hiyo, wenzao wameveshwa nuru, watakuwa ni wenye kumomba Mola wao na kuambia rabbana atmim lana nurana, rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituharamishie kutokamana na fadhila zake, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba watakao kuebuka siku ya Kiyama kwa kuipata nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahuwa an-nuru kama wasafa nafsahu, Allahu nuru samawati wal ard. Yoyote ambaye kwamba atakayekuharamishwa nuru na Allah hatoipata mahali ingine. Yeye ndo aliyesema waman lam yaj'al Allahu lahu nura fama lahu min nur. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.